Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu. Moja kati ya video ambayo aliposti Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Snapchat, video hiyo hiyo Mange Kimambi ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu. Lakini baada ya kuiposti video hiyo, alichokiandika Mange Kimambi nafikiria ni matamanio ya wengi sana. Nafikiria ni furaha ya taifa zima, kwa sababu Mange Kimambi amekuja akadai ya kwamba Wema Sepetu au Chimama ni mjamzito, yani ana mimba. Lakini ujumbe huu umewafanya mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao baada tu ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Ni video ambayo Wema wa Sepetu alipo. Baada ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo, Mange Kimambi alikuja akasema, mimba mbona inawabadilisha sana jamani, mimba mbona inawabadilisha sana jamani. Sijui ni kwa nini kitoto kikiwa tumboni huwa kinaleta mabadiliko kwenye mwili wa binadamu. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji ya kunyoosha mikono, kisha akasema Chimama, lea mimba yako mama. Ni kama na taarifu mashabiki hawa wa mashabiki na taifa zima kwa ujumla kwamba Chimama ni mjamzito, Chimama ni mjamzito, jambo ambalo mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao kupitia ukurasa huu, wengine wakitamani sana iwe kweli na yasiwe maneno. Amekuwa akihusishwa mara nyingi sana ni mjamzito, lakini hajawahi kubahatika dada huyu, na ni maombi ya watu wengi sana. Ni kwa sababu ni mdada ambaye anapenda watoto, anapendwa na watoto, ni kiujumla ni mtu ambaye anapenda sana watoto. Sasa watu baada ya upendo wake huo kuonyesha kwa watoto wa watu, wanatamani sana kumwona akiwa na mtoto wake mwenyewe. Je, atamleaje? Itakuweje? Taifa litaipokeaje taarifa hii ya kwamba Wema Sepetu Tanzania Sweetheart amejifungua? Sijui ni mtoto wa kiume, sijui ni mtoto wa kike. Do, itakuwa ni shangwe kweli kweli. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba natamani iwe kweli, yani huyu dada nampenda tu. E Mungu mfanyie wepesi Wema, siku moja aitwe mama. E Mungu mfanyie wepesi Wema Sepetu, siku moja aitwe mama. Lakini huyu hapa mwingine akaja akaandika maoni yake akisema kwamba kama ni mimba kweli basi walikuja Moshi kufuata dawa siku ya sikukuu. Kama kweli Wema Sepetu amepata mimba, basi tambua ya kwamba siku ya sikukuu walienda Moshi kufuata dawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sidhani, maana huwa anaposti sana Snapchat na tumbo halionekani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo nimeota amezaa mapacha wawili wa kiume, Mungu mjalie Chimama. Leo nimeota amezaa mapacha wawili wa kiume, Mungu mjalie Chimama. E Mungu mjalie Wema, mjalie Wema wangu apate katoto, nampenda, nampenda ni vile tu hajui. Akaweka emoji za makopakopa. E Mwenyezi Mungu mjalie Wema Sepetu apate mtoto. Lakini Mungu wa mbinguni akujalie hitaji lako. Una roho nzuri sana wewe dada. Akaweka emoji za makopakopa, pia akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akasema usionyeshe wengine, macho ni mabaya sana. Usiwaonyeshe watu kama ni mjamzito. Macho ya watu ni mabaya. Kuna watu wanakutakia mema, lakini kuna watu ambao hawakutakii mema. Huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu akujalie Chimama wetu, lakini dunia itaumbuka. Mungu mwema sana atakujalia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kanaanzaga hivyo hivyo kuposti mimba, baadaye anaanza kulalamika, oho, mnasema hadi mimba yangu inatoka. Anaanzaga hivyo hivyo kuposti, lakini baadaye anaanza kulalamika, oh, mbona mnasema sana, mpaka mimba yangu inatoka. Watu wengi hawapendi kuonyesha mimba, hawapendi kuonyesha kile kiumbe ambacho wanacho mpaka pale watakapojifungua, kwa sababu macho ya watu ni mabaya. Wanadai watu wanaweza kukuonea. Kwenye 10 kuna watu wawili au watu 6 au watu 4 ambao wanakuombea, wanakutakia mema, lakini watu wengine wote waliobaki wanakutakia mabaya. Wengi ni wabaya, wachache ni wema. Wengi ni wabaya, lakini wachache ni wema. Kwenye maisha yako yoyote yale, wachache ni wema, wengi ni wabaya. Chunga sana watu, chunga sana waja. Wana roho za husda, wana roho mbaya, hawataki maendeleo yako na mambo mengi kadha wa kadha. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.